Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.
Yo yo, what it is, what it is, man bana. So this time tuko na mwanetu Saluti, ameshinda award kutoka Bagamoyo.
Yes.
Kwa hiyo utapata kusikia ndani yake na mengi ya kuongea kuhusiana na tuzo yake aloshinda. Kwa hiyo so make sure unaendelea kuwa na GQTV online kwa more exclusive na update zingine zingine kali za kijanja. Eh bwana Saluti, mambo vipi?
Ah, mwanangu mambo ni poa kabisa, ni rara. Vipi wewe?
Eh bwana, kama naona mkononi una tuzo umeshinda hapo. Hebu nipe story ya hiyo tuzo.
Hii bwana, kwanza hii ni tuzo ya kwanza kufanyika Bagamoyo, au sio?
Yes.
Wanakuambia Bagamoyo Music Award 2018. Au jamaa waandalizi wa hii kitu wanaitwa Bama, au sio?
Ndio. Ndio.
Na hii kategoria ya hii tunzo ni Best Hip Hop, au sio?
Yeah.
Ambaye nimepata Saluti, au sio?
Sauti kidogo.
Kwa hiyo ninachofanya mimi bwana, kwanza kwa respect ya jamaa Bama kwa kuandaa hiki kitu, au sio?
Ndio.
Tunaombea kwa Mungu waendelee, au sio? Mungu awape nguvu, wazidi kusupport mziki wa Bagamoyo uzidi kwenda mbele. Chingine napenda kuwashukuru bwana mafansi au nisingepata hiki kitu leo, au sio? Support yao ndio imenifanya niwepo hapa kuwa best hip hop.
Kwa hiyo unataka kuniambia umeshinda kipengele cha best hip hop, si ndio?
Yeah, hii kipengele cha best hip hop.
Na hizi tuzo zimefanyika lini, tarehe ngapi, utoaji ulikuwa unafanyika na jinsi ya kupiga kura utaratibu wake ulikuwaje?
Hizi bwana, upigaji kura kwanza ilikuwa inapigwa kwa njia ya ni mtandao, lakini walikuwa wanapiga mashabiki, au sio? Mafansi wa kila mtu. Umeona, ilikuwa haina upendeleo kusema siage mtu fulani keyboard. Hii ni watu ambao walichagua kitu wanachokitaka. Kwa wamechagua kitu hichi ambacho wamekitaka, bwana, sisi tumetaka Saluti ndo best hip hop. Kwa maana vigezo vyao wameona mimi nastahili, wakaamua kunizawadia hiki kitu.
Na ngoma yako kubwa ambayo iliyosababisha mpaka wewe kuchukua hiyo award ni ngoma ipi? Maana watu wengi labda huenda wakawa hawajui kwamba Saluti mbona sisi hatumjui, lakini sasa hivi this time unaweza kuwaambia kitu gani kuhusiana na ngoma yako iliyochukua hiyo award?
Hii bwana, kwanza hiyo ngoma bwana, da imenisurprise sana. Yaani sijategemea kama ingeleta hii chuma yani. Ni ngoma ambaye ndio kwanza nimeingiza, afu kuingiza tu imepenya moja kwa moja. Ni ngoma ambayo nimefanya na Sultan King. Ndio ngoma iloleta hii chuma hii, au sio?
Yeah.
Ya, nilianza kuitambulisha huko kabla ya kuanza kutambulisha kwenye media zingine, nilianza kwanza Bagamoyo kama zawadi. Lakini kutoa kama zawadi ikatokea kuingia na kuchukua itunzo, kwa hiyo na respect sana, au sio? Nadhani soon wataanza kuipata sehemu zingine zote kuanzia wiki inayofuata, nadhani itakuwa sasa official sehemu zingine zote kuisikia hiyo ngoma.
Swali la mwisho, jinsi ya utoaji wa tuzo ulivyokuwa ukifanyika, kuna matukio gani ambayo wewe kupendezewa nayo ama kuna vitu gani ambavyo vilitokea havikuwa poa kwa upande wako wewe au kwa watu wengine ambao huenda kuna kauli zilitokea kwamba labda huenda kawa wewe unasemekana ulipendelewa, au kuna kauli gani zilizotokea ndani yake na wewe ulizozisikia ukiwa kama wewe ni mshindi?
Ndio.
Maana kuna vitu kama hivi, vitu kama hizi award ukishinda lazima kuna vitu kama hivyo mtu kuongea pembeni pembeni, labda hizo misho ulizipata.
Hii bwana, kwangu mimi iko kitu kimekuwa tofauti sana kutokana mimi toka before huko wanajua, yani watu wengi ambao hata walikuwa katika kategori nao wanajua kama mimi nimewazidi uwezo wangu na wao ni tofauti. Sema wanajua kwenye mashindano lazima patikane mshindi tu siku zote. Umeona? Kwa hata ningeshindwa, lakini wenyewe wanajua kuwa wameingia na mtu ambaye angewapa challenge kubwa sana. Kwa hiyo nadhani kwangu mimi haijakuwa kipingamizi. Nilivyoitwa tu kila mtu akasema huyu jamaa amestahili kugewa hii tuzo. Au sio? Kwa kwangu mimi ilikuwa ni kitu fresh tu, lakini pia chingine ukiwazungumzia Obama, unajua hiki kitu ndo kwanza kimeanzishwa, au sio? Hii Music Award Bagamoyo ndo kwanza imeanzishwa na Obama. Kwa hiyo hata mapungufu yakitokea ni vitu vya kawaida. Unajua hata mtoto hawezi kutembea tu, lazima aanze kidogo kukunja goti, aanze yani asimame simame mpaka anafikia kutembea. Kwa hiyo nao pia wameanza, alafu pia wameanza kwa spidi kubwa, ambacho ninachopongeza. Mapungufu yalikuwa ni madogo sana. Kibinadamu mapungufu yapo, lakini madogo ambayo sio watu kulalamika wala nini.
Leo nakuona umewasili hapa Mandevu Records. Hebu nipe siri kati ya wewe Saluti na Mandevu Records, kuna kitu gani?
Yeah. Mi bwana Mandevu hapa yani nataka kuzungumzia, si nizungumzie vipi, lakini Mandevu ndo amenilea kimuziki. Yaani kwenye muziki wa hip hop Mandevu ndo amenilea na ndo nasimamiwa hapa, muziki yangu yote ninayofanya nasikia inatoka Mandevu. Kwa hiyo yani lazima nilete hapa, mimi napeta mizimuni. Na ndio maana ukiangalia kila pembe zimejaa hizi chuma kwa sababu mizimuni. Au sio? Kwa hiyo na hii imekuja mizimuni leo kuwasili kwanza kufanywa tambiko kwa dokta wa muziki.
Wa hip hop. Namzungumzia Mandevu Record hapa akiwa na Rumi pia, au sio?
Uba kama tanga segera kwa viuno vya paikoko.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.